Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori zote kali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kutoka hapa Bongo Land, lakini pia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure tunakuwa karibu nasi, cha kufanya ni kimoja, subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila tunapokusogezea. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na msanii CEO wa record label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz kuweka wazi kuwa tayari record label yake ya WCB Wasafi wameweza kumuongeza msanii mpya katika record label hiyo. Na baada ya kuposti mkataba huo, ambapo Diamond kupitia Insta story yake aliposti mkataba huo ambao unasomeka kwamba mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu unaingiwa tarehe ya leo 2 mwezi wa pili mwaka 2023. Wasafi Limited kwenye mabano WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama, sanduku la posta 15260 Dar es Salaam. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni. Ilikuwa ni sehemu tu ya mkataba huu ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameishia kupitia Insta story yake. Maswali mengi sasa watu wakaanza kujiuliza, huyu msanii mpya atakuwa ni nani? Pale kuna Zuchu, kuna Queen Darleen, wako wadada wawili tu, lakini kuna Lavalava, kuna Mbosso. Hawa ni wasanii wa kiume ambao wako pale sasa hivi, na tunafahamu ya kwamba Rayvanny amejitoa tayari, ana record label yake ya Next Level Music, lakini pia Harmonize alishaondoka kitambo hicho. Kwa hiyo record label hiyo ukiangalia kwa sasa hivi ina wasanii ambao ni bosi mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa upande wa wasanii wa kiume tuna Lavalava, alafu pia tuna Mbosso Khan, mzee fulani hivi wa Malavidavi, lakini pia tuna Zuchu, bila kumsahau Queen Darleen. So msanii mpya huyu, maswali yakawa mengi sana kwamba huyu msanii mpya atakuwa ni nani? Sasa kuna tetesi za chini chini kuwa huenda msanii aliyesainishwa tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023 na rebo ya WCB ni mwimbaji nyota wa kizazi kipya Mavokali, ambaye anatamba na ngoma yake ya Commando, ngoma ambayo imekwenda worldwide, ni ngoma ambayo imevuta attention ya watu wengi sana ambao wamemfuatilia Mavokali na kujua huyu ni nani na anatokea wapi. Mafanikio ambayo ameyapata kupitia Commando, ukiangalia kwenye mfano tu mtandao wa YouTube, amepiga views kwa video pekee kama milioni 10, lakini audio ina views zaidi ya milioni 3, na alifanya remix pia ya Commando akiwa na Rayvanny ina views pia zaidi ya kama milioni 4 hivi. Kwa hiyo ukiachana na zile streams za Boom, Boom huko Play, Spotify, ambapo ni ngoma pia ambayo imeongoza kwa Tanzania katika streams za mwaka 2022, Spotify Commando ilikuwa imeshika namba 1. Kwa hiyo kwa mafanikio ambayo imeyapata ngoma ile, mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana nyota kali sana kwa wasanii wa kizazi kipya. Sasa baada ya tamko hilo la Diamond kutupostia huo mkataba, Mavokali muda mfupi kupitia Insta story yake akaandika kuwa tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023 deal done, akiwa na maana ya kwamba hiyo tarehe 2 ya mwezi wa pili kuna dili amelikamilisha. Na baada ya muda mfupi tu akawa amefuta picha zote na video zote kupitia akaunti yake ya Instagram na kuiacha plain, haina kitu hata kimoja. Kwa hiyo kuna ujio mpya wa Mavokali. Na mashabiki wengi bado wameachwa njia panda kutokana na pande zote mbili zinaonekana bado hazitaki kuweka mambo wazi. Lakini pia ukiangalia akaunti ya Mavokali kama jinsi nilivyokuambia, Mavokali amefuta posti zote, na hii ina maana kuwa anahitaji kuanza upya. Je, unadhani ndio msanii ambaye anafuata kwa Diamond Platnumz? Na kama sio Mavokali, je, ungependa kumuona msanii gani ambaye anatua katika record label hii? Lakini nikupenyezee pia, jana usiku ulikuwa ni birthday ya dada yake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Esma Platnumz, na moja kati ya wasanii ambao waliperform alikuwa ni Mavokali, alikuwepo pale. So hivi hivi tu akaweza kupenya pale akaingia kwenye jumba la Mama Dangote akaperform kwenye birthday ya dada yake na Diamond, Diamond akiwepo na wasanii wengine na watu mbalimbali ambao walialikwa pale. So unaweza ukajenga na kupata picha ya kwamba Mavokali huenda akawa ndio msanii mpya ambaye anatua katika record label ya Diamond Platnumz, nikizungumzia WCB Wasafi. Tuachie maoni yako, lakini nikusihi tu kwa story mbalimbali, make sure ya kwamba unakaa karibu nasi, subscribe ili usipitwe na taarifa zetu.